Njoo leo uone mageni, mtu kuwa na rafiki wa kike, lakini ukamwambia mimi rafiki yangu wa kike kwa ajili ya Allah, jamaa anakuambia hujashtua, lakini ustazi hujashtua, usijidai rafiki yako, maana anaona yeye haaminiki na mwenzio anaona hivyo, usije kuwa ushashtua halafu unaide rafiki yako. Ukisema kwa ajili ya Allah, hamtakiwi hata kugusana mikono, mnatakiwa kupeana mambo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhi, anasema wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wote wanakuwa marafiki wao kwa wao. Ba'dhuhum min ba'd yaamuruna bil munkar, wanaamrishana mambo maovu, wayanhauna anil ma'rufi, na wanakatazana mambo ya kheri. Lakini angalia huku anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, waumini wa kiume na waumini wa kike wanakuwa marafiki wao kwa wao, wanasaidiana. Unaweza ukamsaidia mjane kwa ajili ya Allah, lakini sio nipe nikupe, kupeana raha sana. Ushachafua. Utoe kwa ajili ya nani? Allah. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sitarajia malipo. Kakushukuru sawa, hakukushukuru basi. Wala watu watakusema watu anajidai rafiki yake, kuna urafiki gani? Mwanamke wake tu. Usishughulike. Usishughulike, malipo kwa Allah. Lakini jaalia kwamba unamfahamisha katika mambo ya kheri, ili kumpangia madarisi wanaume wanosomesha wanawake wasikae faragha. Urafiki huu usiwe faragha karibu karibu, hapana, kuwe kuna hijabu mbele yake, lazima yuko hijabu. Leo mtu ana marafiki alafu hapana hijabu, lazima yuko hijabu kwa rafiki wa kike. Rafiki wa kike lazima kuwe kuna hijabu. Unapozungumza naye pengine awe pana mtu kidogo mnastahiana naye, anajua mnazungumza nini. Mnapokutana naye mwambie simu, wakati mwingine eka loudspeaker tunapozungumza naye, hata kama mama yako yupo asikie. Sio mnaanza chochoroni lakini kwa ajili ya Allah mnaide kutia Allah, kumbe mnatia na vingine. Hilo itakuwa ni kosa. Kwa hivyo lazima tujue mazingira kinamna gani. Kuna rafiki mitaa, hiyo hatujataja. Uchague bwana mtaa kukaa, sio unajikalia tu. Uchague mtaa wa kukaa.